Kwa majina naitwa Engineer Daniel Eliabu Mwanga. Taaluma yangu ni Metallurgy and Mineral Process Engineer. Ninafanya kazi katika kampuni ya Tanzania Integrated Engineering Solution kama Mineral Process Engineer. Kama TIES, kilichotuhamasisha kutengeneza hiki kifaa cha retort ni kutokana na changamoto za wachimbaji wadogo ambazo wanazipata, hususani wale ambao wanachoma dhahabu ambayo imekamatwa kwa kutumia mercury. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tukae as a team tuangalie teknolojia ambayo itawasaidia ili wasipate changamoto za afya pamoja na kuathiri mazingira. Kama TIES, matatizo ambayo tulitaka kuyatatua kwa wachimbaji wadogo, kwanza kabisa ni kuwasaidia kuweza kuivuna ule mvuke wa mercury ambao ulikuwa unatoka na kuwaathiri. Pili ni kuendana na sheria ya mazingira pamoja na maelekezo ya sheria ambayo itawasaidia ili wasije wakapata changamoto ya kupata kizuizi cha utumiaji wa mercury. Mwisho kabisa ni kuwa salama, kwa sababu tunajua kwamba mercury ina changamoto katika afya pamoja na mazingira. Hatua kuu katika mradi huu kuanzia pale kufanya design na fabrication ya retort. Kwanza kabisa tulikuwa tuna kwenye upande wa design tuliangalia kwanza uhitaji wa mchimbaji mdogo na changamoto yake. Tuliweza kudesign kifaa kutokana na mahitaji kama vile kuangalia ni kifaa gani ambacho kitaweza kwenda kutumika, na je, mchimbaji anaweza kuona na kuridhika kutokana na kile kifaa ambacho kitaenda kutumika kwa ajili ya ukamataji wa mvuke. Na katika fabrications pia tuli consider material ambayo yanaweza kupatikana kwa urahisi hata pale ambapo mchimbaji atapoenda kutumia kifaa hiki, kitapotokea kwamba kimeharibika, anaweza akatengeneza mwenyewe au yale material ni rahisi kupatikana. Kwa mfano tumetumia udongo wa mfinyanzi, tumetumia glass ambazo zinawezekana kupatikana maabara, pia tumetumia chuma ambazo zinawezekana zikapatikana na maeneo yoyote. Kwa hiyo ni hatua ambazo tulizizingatia ili kumsaidia mchimbaji mdogo inapotokea kwamba kuna changamoto anaweza akalitatua. Retort ambayo Team TIES tumeweza kuitengeneza ni retort ina utofauti na retort nyingine. Kwa sababu gani? Retort hii ina uwezo wa kutumia njia mbili za source of heat. Kwanza ina uwezo wa kutumia gas, pia ina uwezo wa kutumia mkaa. Lakini retort hii pia ina kifaa ambacho kitaweza kumsaidia mchimbaji mdogo kuangalia joto ambalo linahitajika kwa ajili ya uchomaji wa dhahabu na kumrahisishia kujua sasa ule mvuke umeondoka wote kutoka kwenye dhahabu na ameweza kwenda kuukamata. Ukilinganisha na retort nyingine hazina hicho kifaa ambacho ni kwa ajili ya kusoma joto ambacho kinaitwa temperature control na sensor. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetofautisha na retort nyingine. Kifaa hiki cha retort kinavyofanya kazi, kwanza kabisa lazima tuwe na dhahabu ambayo imekamatwa kwa kutumia zebaki. Baada ya hapo tutaweka kwenye retort yetu, then tutafunga kwa ajili ya kuichoma. Namna ambavyo inavyofanya kazi ni wakati ambapo sasa tumeshachoma, inapofika lile joto ambalo linahitajika kwa ajili ya mvuke kutoka kwenye dhahabu, kinachotokea pale ni ule mvuke kutoka kwenye dhahabu na kuondoka, ili kwenye ile dhahabu ibaki kama dhahabu na ule mvuke utengane na dhahabu uwe kama mvuke ambao tunauhitaji kwa ajili ya kuvuna.
Habari madam, unaongea na Upendo. Nilikuwa na swali, napenda kuchukua kozi ya elimu kwa CRDB.
Kwa hiyo kitendo kinachotokea pale ni ubadilisho wa kutoka kwenye mvuke kuja kwenye kimiminika, ambapo kile kimiminika tunaenda kukamata sehemu salama ambayo tunaisema kwamba ni mercury collector, ni sehemu ambapo tunapovuna mercury yetu.
Nilikuwa nauliza kama hiyo branch ambayo inaweza kupatikana.
Kwa kuanzia hapo sasa, manake zebaki itakuwa imetengana na Dhahabu ambayo ile dhahabu tunasema ni sponge gold na ile zebaki ambayo tunaenda kuitumia katika matumizi mengine wakati ambapo tunaenda kukamatisha dhahabu.
Ni mtu
Na wakati wa uvunaji wa ule mvuke ambao umebadilika ukawa katika kimiminika, kwa hiyo yale maji ambayo yanayobaki ambayo baada ya uvunaji wa kimiminika cha zebaki, yale maji tunayatengenezea sehemu ambazo ni salama, ambapo wanyama hawatapita wala watoto hawatapita. Lakini pia eneo hilo ambalo tulikuwa tumelitengeneza kama sehemu ya kuhifadhia, lazima chini tutaweka nailoni kwa ajili ya kutokuruhusu yale maji kupenya kwenye ardhi ambayo yanaweza kwenda kuharibu wale viumbe hai. Katika mradi huu wa utengenezaji wa retort, nikiwa kama mratibu wa hii project, changamoto ambayo nilikutana nayo wakati wa utafiti na wakati ambapo tumemaliza utafiti. Wakati wa utafiti ni kujua ni kifaa gani ambacho kina uwezo wa kumsaidia mchimbaji mdogo kuona. Na kifaa hicho tulikuja kuona kwamba ni Pyrex glass, lakini upatikanaji wake, kwa sababu Pyrex glass ambazo zilizokuwepo kwenye soko au katika maeneo mengi ni Pyrex glass ambazo zilikuwa zina uwezo wa kuhimili joto kuanzia nyuzi za temperature 100 mpaka 200. Kwa hiyo ilitupatia ugumu wa kutafuta vifaa hivyo kwa kuweza kwenda kutengeneza katika zile modo za mwanzoni. Lakini baada ya kuendelea kutafuta na kushirikishana na supplier au wale wasambazaji wa vifaa hivyo, waliweza kwenda kuvileta ambao vilikuwa vina uwezo wa kuhimili joto kuanzia nyuzi 100 mpaka 1300. Kutokana na kifaa chenyewe na uchomaji wenyewe wa dhahabu unahitaji kwamba ili tuweze kukamata mvuke lazima joto lianzie 350 mpaka 400. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata kifaa ambacho mwanzoni kabisa ni Pyrex glass na pia ni transparent ambayo ina uwezo wa kuhimili joto la namna hiyo. Changamoto nyingine ya pili ni kutafuta kifaa ambacho kina uwezo wa kusoma joto ambacho kitamsaidia mchimbaji mdogo kujua sasa zebaki yake imetoka kwenye goldi na sasa ana uwezo wa kuzima jiko na kuweza kuvuna ile zebaki yake. Kwa hiyo kifaa hicho ambacho tunakiita kitaalamu ni kidhibiti joto au kisoma joto au temperature control, ambacho kilitufanya tukaweza kwenda kukitafuta kupitia washirika au wasambazaji wa vifaa hivyo kutoka China katika modo za mwanzoni. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu pia tuliweza kutatua changamoto hiyo na tuliweza kupata kifaa, hatimaye tukaweza kukamilisha mradi. Faida ya kifaa hiki cha retort kwa mchimbaji mdogo, kwanza kabisa kinamsaidia usalama wake wa afya pamoja na mazingira pindi pale ambapo anapokitumia kifaa hiki, ambapo hawezi kupata contact ya zebaki katika uchomaji wa dhahabu. Pili, ana uwezo wa kuvuna zebaki ambayo ilikuwa imepotea kwenye mazingira na kuweza kuitumia tena katika matumizi yake wakati ambapo anapokamatisha dhahabu. Hii inamrahisishia yeye kupunguza gharama za ununuaji wa zebaki. Mara baada ya kusambaza vifaa hivi, wachimbaji wadogo hususan kwa upande wa Kenya na Tanzania waliweza kuturudishia mrejesho wa kifaa hiki walipoenda kukitumia. Kwanza kabisa walisema kifaa hiki ni kizuri kwa sababu wameweza kuvuna mvuke wa zebaki na pia kimeweza kwenda kuwasaidia katika utunzaji wa afya zao pamoja na mazingira. Kwa hiyo wao wako moja kwa moja kwenye swala zima la kuona namna gani ya kuendelea kuagiza vifaa vingine na namna ya kuvitumia katika shughuli zao za uchomaji wa dhahabu. Ni kama TIES tuna uwezo wa kupokea oda ya mteja na tukaweza kwenda kukitengeneza kifaa. Tunazungumzia papis, kifaa kimoja tuna uwezo wa kutengeneza ndani ya wiki moja tukakamilika na kuweza kwenda kumtumia mteja mahali alipo. Kutokana na marejesho ya kifaa hiki kupitia kwa wachimbaji wadogo, Kwa zile senta za Tanzania na Kenya, kama TIES team tupo katika mpango wa kukitengeneza katika modo ambayo mchimbaji mdogo anaweza akasafiri nacho. Pia kifaa hiki kikawa na uwezo wa kubeba dhahabu au uchomaji wa dhahabu kuanzia gramu 0.5 gram mpaka gramu 200 na kuendelea, ili kuwawezesha wachimbaji wa ambao wanahitaji uchomaji wa dhahabu kwa kasi au kwa kiwango hicho waweze kwenda kuchoma pasipo kupata changamoto yoyote ya ukubwa wa mdomo wa kifaa hiki. Watu wanaweza kutufuatilia kupitia kurasa zetu za LinkedIn, Facebook, Instagram pamoja na website yetu ambayo ni www.ties.co.tz. Lakini pia tunapatikana katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam katika jengo la Sky City Mall, ghorofa namba 7, opposite na Mlimani City.